Nianze tena. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, kijana mwenye alisimama kule Bomas na kuweza kusimama na Wakenya. Mimi kitu ambao nataka kusema ni hii, kule Bomas kitu ambayo ilifanyika ni kitu mbaya sana. Wakati Morara aliingia kule Bomas, mimi niliweza kuamka ili akae na watu wake. Lakini wakati Morara aliinua tu mkono aongee, magoons wa Kajwang', magoons wa huyu mama wa Dagoretti South Beatrice Elachi, magoons wa MP wa Makadara waliweza kukuja na kumvamia na kumuumiza. Wakati tulikuwa kule Bomas, mimi nikainua mkono kuongea. Niliinua mara mingi. TJ Kajwang' akikataa nisipewe maiki kuongea. Lakini ya mwisho niliinua mkono mpaka nikamkaribia, ndiye akakubali nipewe maiki kuongea. Kweli niliongea ile kitu niliongea. Na mimi nataka kuambia Wakenya, sababu watu wananiambia sijui kwa nini uli withdraw. Mimi Wakenya acha niwaambie, kama singe withdraw hiyo statement, mimi singekuwa hai. Sababu wale magoons walikuwa hapo tayari kunipiga. Na mliona mzuri sana Kajwang' na Elachi walikuwa wameshapeana signal ya wakuje wanizunguke wale magoon, wanipige, waniumize. Mimi nikakimbia mapema, Mungu akanisaidia akaniambia withdraw that statement. Nika withdraw haraka sababu TV zilikuwa live. Citizen ilikuwa live, KTN, media zote zilikuwa live. So Kajwang' akaona vingumu sana kukuja hao watu kuniattack. Lakini ilikuwa mimi nipigwe. Elachi alikuwa, hata nyinyi mlisikia mzuri sana Elachi akisema Morara apigwe. Na Kajwang' akaongea kwa Kijaluo ati Morara apigwe. Mimi Elachi hakuongea, alisignal tu, akasignal Kajwang', Kajwang' akasignal magoons wake ati wakuja wanivamie waniumize. Ati sababu nilisema MP wote ni stupid. Na ni ukweli MP wote ni stupid wa Kenya. Baadaye MP waende parliament kwenda kudiscuss issues zenye zinatu affect. Ati wakumbavu wanakimbia parliament kudiscuss maneno ya Rigathi Gachagua. Na mimi kitu najua, Rigathi Gachagua wamekosa kuelewana na William Ruto vile wataweza kutuibia. Hapo nao wamekosa kuelewana kwa hiyo. Na mnajua kuna mtu mwingine ako kwa hiyo mix. Raila Odinga ako kwa hiyo mix ya kufukuza Rigathi Gachagua kwenda nyumbani ili wabaki waizi peke yao waendelee kutuibia. Atukisema hivyo Kajwang' na Elachi ati wanapanga vile magoons watawapiga. Mimi nilisema ile kitu nilisema na nitashikilia kuwa MP wote ni majambazi. In fact nilikuwa nataka kutumia lugha jambazi, lakini nikaona nitauawa. Kule Bomas kulikuwa half of it ilikuwa ni magoons wa hawa politician. Ukisema ati Gachagua wasiende ama aende na William Ruto, unakujiwa kusimamiwa na wale magoons na unapewa dakika 2 peke yake ya kuongea. Lakini ukisema Rigathi Gachagua must go, unapewa dakika 6 za kuongea. Mimi na Kajwang' hakuwa fair. Na mimi nataka kuambia watu wa ODM, especially leadership ya ODM, kwendeni mtafute serikali yenyu. Wacha kushinda munaingia kwa serikali mlango ya nyuma, munaenda kufukuza wale watu wametengeneza serikali. Jifunze kutengeneza serikali. Wacha kujifunza kwenda tu mlango ya nyuma kuharibianga tu serikali ya watu, serikali ya watu. Hiyo kitu haitawezekana hata kidogo. Na sisi kama Wakenya, sisi kama vijana tulisimama kwenye pengo tukisema Either Rigathi Gachagua abaki ama waende wote wawili. Si ati Ruto ni mzuri. Ruto is not a good person. Ruto ameiba pesa za airport. Adani ameuza airport. Adani ni Ruto. Huyu Ruto mmoja Ketraco, yeye ndiye anataka ku-own. Huyu Ruto mmoja anataka ku-own NHIF. Sasa mi nauliza Wakenya, surely hapo fair hearing iko wapi? Ati Riggy G ni mwizi, ati alitengeneza, ati alinunua hoteli, ati barabara ya kwenda kwa hiyo hoteli akadivert pesa, ati katengeneza barabara. Kwani William Ruto ako na 900 acres za kule Kilgoris, shamba 900 acres. Barabara inaingia kwa hiyo shamba, kwa hiyo boma yake inatengenezwa na pesa za wananchi. Amedivert development za wananchi, amepeleka kwa shamba lake. Sasa Rigathi Gachagua ako na makosa gani hapo? Bwana, mimi nataka kuambia Rais William Ruto, hata wewe chuma chako kimotoni. Wewe pia tunakupeleka nyumbani vile unataka kupeleka Rigathi Gachagua nyumbani. Sababu hata wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Sasa usifikirie wewe ni mzuri. William Ruto ameambia MP ati awapee 2 million, 2 million wakuje kwa ground ku influence ground ikubali impeachment ya Rigathi Gachagua. Ati remaining 3 million watapewa wakishamaliza kuimpeach Rigathi Gachagua. They think we don't know. Na sisi tumepewa hii information na tunajua na tumekuja kuambia wananchi. Hawa MP wamepewa kila mtu wamepromisiwa 5 million each. Wamepewa deposit ya 2 million. Wanangoja kuimpeach Rigathi Gachagua ati wapewe 3 million remaining. Ukiongea vibaya wanakutafutia gun wa kukupiga. Mimi maisha yangu, wacha niambie Wakenya ukweli, maisha yangu katika Bomas ilikuwa hatarini. After kumaliza kusema hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda, wale magun wote walinionyesha vidole wakiniambia tuone mahali utatokea. Na mimi Mungu akanisaidia sababu ya hii media, GSU mmoja akaniambia kuja pande hii, akanishika mkono na akanipeleka kwa wenzake, akaniambia kaa hapa mpaka vile hawa watu watapungua. Hawa magun walikuja kuniattack, lakini walinipata already niko na GSU nimekaa nao. Kama si hao GSU, mimi nawaambia wananchi, mimi singekuwa, wangeniua. Na walikuwa determined kuweza kunipiga, sababu Kajwang' alikuwa amesema ati mimi nimemuita kuwa yeye ni stupid. Na mimi nataka kuambia Elachi, Beatrice Elachi, nilikuwanga nafikiria Beatrice Elachi ako na akili, kumbe ni mama mwingine stupid. Huyu mama hana akili, is a very stupid woman. Kama wewe ni mama unachangia ati vijana wadogo wapigwe, na we pia uko na watoto, we mama wewe, we ni mjinga ya mwisho wewe. Tulikusikia ukisema ati Morara apigwe. Mimi unaisigino wale maguni mwenye mmekuja nao kwale kule Bomas ati wanipige, sababu nimeita MP stupid. Even you Elachi, you are stupid. Mkiwa na huyo Kajwang', nyi wote ni wajinga, stupid people. Hamuwezi kwenda ati kupiga watu wenye wanatoa maoni ati muwapige. Yaani goons walikuwa wameaiwa kutoka Ruaraka, kutoka Mathare, kutoka Makadara na kutoka wapi? Kibera, kukuja kupiga wananchi wale wanasema William Ruto aende nyumbani na Rigathi Gachagua aende nyumbani. Na kama Rigathi Gachagua kama mnataka Rigathi, kuna wale walikuwa nasema Rigathi Gachagua hakuna mahali anaenda. Kama mimi nilisema hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda, sababu huwezi niambia Ruto Gachagua ni mwizi na Ruto sio mwizi. Wote wawili ni waizi. Na hiyo kusema hivyo ati mtu anataka kukuja kutoa maisha yangu.
Kuniua. Hiyo kitu haitawezekana hata na sisi tuko tayari. Na mimi nataka kuambia akina Kimani Ichung'wah na akina hao watu wa ODM wenye wana support impeachment ya Rigathi Gachagua kuwa sisi tutaendelea kusimama na ukweli. Kama mnataka Rigathi aende, hata William Ruto afuate msokondo huo. Hivyo tu. Na kama amutaki, mnataka William Ruto abaki, hata Rigathi Gachagua anabaki. Hivyo tu. Kufa makanga, kufa dereva. Na kama hamtaki dereva akufe, makanga pia hatakufa. Wako hivyo. Wabebane hivyo mizigo yao mpaka 2027. Hatutakubali kuchezewa akili kila wakati. Sisi kama wananchi. Hawezi kuhatarisha maisha ya Morara na kuhatarisha maisha yangu ati sababu ya opinioni zetu. Mimi nataka kuambia Elachi, in fact ulisignal hao maguni, ukasignal Kajwang', aambia hao maguni wakuje kuniattack. Sasa after kuniattack, sasa ndio ningekutambua wewe ni mwanamke kamili, ama wewe ndio mwanaume kamili, unajua siasa. Mimi nataka kuambia Wakenya tusimame imara. Hii ni nafasi mzuri yetu kama Wakenya kuweza kuhakikisha kuwa ya kwamba hii hawa watu wawili, wakora wawili, wote wameenda nyumbani. Hakuna mwenye anabaki kwa hiyo serikali. Hata ikiwezekana Tuesday tuweke maandamano, tuingie kwa hiyo bunge round 2. Round 2. Sababu mimi sijaona wabunge hawana akili kama hao wenye Ruto ana drive. Mimi sichagui mbunge kwenda kukaa kwa kiti moja na rais. Nachagua mbunge kwenda pale kunitetea kama mwananchi. Rais akileta policy ambaye hainifevi kama mwananchi, huyo MP anafaa akatae hiyo policy na alete policy ya kunisaidia kama mwananchi. Lakini tulichagua majambazi. Hawa MP wote ni majambazi. Hawa sio watu, ni wa kununuliwa left and right, left and right. Hawana haja na wananchi na hawana haja na sauti ya mwananchi. Tunajua sauti yetu haimati on Tuesday, Friday last jana, ile sauti tulitoa haimati. They will go on impeaching Rigathi Gachagua. Lakini hiyo Tuesday pia tutawaonyesha kuwa tunaweza impeach William Ruto. Kama wataleta another bill ya hiyo karatasi ya impeachment ikuwe mara mbili, ikuwe William Ruto na Rigathi, kama watafanya hivyo Tuesday, wajue pia kitaumana. Kitaumana. Lazima tuhakikishe kuwa wote wawili wameenda nyumbani. Hatutakubali mchezo kama hiyo. Sisi kama Wakenya tuko na shida mingi. Hata nyi Wakenya mumeona ukienda hospitali saa hii, kuona daktari Kenyatta Hospital, kumuona tu ni 1500 to 1200. Yaani kuona daktari hivi, ule mwananchi mwenye hana haezi afford kulipa daktari kumuona, huyo mwananchi ataenda wapi? Ati kulala Kenyatta peke yake one day unalipishwa 5000 one day. Wewe mtu unaishi kwa kijiji, mwenye ukisimama unasema Rigathi must go, Rigathi must go, takataka ya mtu. Rigathi mwenyewe akigonjeka, my friend, hata saa hii tuseme Rigathi amegonjeka, anaenda US, anaenda South Africa, hata watoto wake wako South Africa, wayuko hapa. Wewe unasimama ukisema Rigathi must go, anakusaidia nini? Rigathi ni baba yako, tunasema Rigathi must go. Rigathi ana shida. Rigathi amekosa kuelewana na Ruto. Sasa wewe wanakuletea shida zao, ati unasema Rigathi akienda so utabaki kwa kijiji, utabaki una nyumba, utabaki una chochote, una mbele wala nyuma, hauna kazi.
Na kitu nimeona wale maguni walikuwa wanatumiwa kusilent watu na kupiga watu kule Bomas. Wale watu wote hakuna mwenye anaishi Karen, imagine. Hakuna mwenye anaishi Runda. Wote wanaishi Kibera, Mukuru Kayaba, wengine wanaishi kule Mathare. Nyumba za mabati wote. Na umepewa 500 kwenda kupiga Morara ama kuja ati kunivamia sababu nilisema MP ni stupid. Na wale MP ndio wanakutumia. Mimi nataka kuongelesha Wakenya. Tushikane mkono. Tukishikana mkono kama Wakenya, tutaenda mbali. Ama majambazi tutawatoa. Next election tunataka viongozi ambao wako accountability. Kiongozi ambaye anajua amechaguliwa kwenda kubunge kufanya nini, sio kwenda kuabudu rais. Na sisi hatuwezi abudu President Ruto, hatuwezi muabudu. Yeye sio Mungu ndio tumpigie magoti. In fact, he's a useless president I have never seen. Useless person. Mtu hata ukimuuliza umefanya nini 2 years imeisha, he will not, hata hakuna kitu anaweza kukwambia. Kazi yake ni kuleta motion ati Rigathi Gachagua amuheshimu. Kwani bibi yako asipokuheshimu kwa nyumba unamfukuza? Si unamkalisha chini, mnakorekishana mahali mmekoseana. Sio namfukuza, sio naambia watoto ati sasa mama yenyu anisikizi, sasa namfukuza. Unaambia watoto eti fukuzeni mama yenyu. Inawezekanaje? Haiwezekani. Mimi niliangalia statement ya Deputy President na nikaona Deputy President hana makosa. Kama wewe ni mzazi, uko na bibi kwa nyumba, mtoto yako anaweza kuambia, anaweza kupea, mtoto wako anaweza pea direction bibi yako? Haiwezekani. PA wa president ati yeye ndiye anapeana directive vile deputy president anafaa kufanya. Kwani tulichagua PA? Hatukuchagua PA. PA is appointed by the president. Lakini PA ndiye anachukua simu, anapigia wapi? Anapiga simu kwa MP, atusiende kwa hiyo function, Rigathi Gachagua atakuja huko. Sasa mlikuwa mnataka deputy president afanye nini? Hata mimi ningeingia kwa kiatu ya Rigathi Gachagua, mimi ningeenda mahali community yangu iko, sababu hiyo ndio inanisikiza. Sababu nikisema niende Western, PA wa William Ruto atapiga simu apigie wakili ya Didmus Barasa, msiende kwa hiyo meeting, deputy president anakuja hapo. Ningefanya nini? Unaenda huko unakuta hakuna MPs, hakuna MCAs, wamesha directiwa, wamekuwa intimidated by the PA that mkienda huko mutajua hamjui. Na huyu PA anafanya under instruction of the president. So mimi nataka kuambia wananchi, deputy president hana makosa yoyote, hana makosa. Na kama ako na makosa, hata Ruto ako na makosa. If deputy president does not respect the president, then automatically the president is not respecting the deputy president. Sasa hakuna heshima hapa katikati, wote waende. Lakini sio kutuletea upuzi na ujinga wa hali ya juu ati oh, deputy president alikosa kuheshimu rais, sasa aenda. Anaenda wapi? Wewe ndio ulimchagua. Anaenda wapi? Ulimchagua wewe? The deputy president was elected by the people of this country, not appointed. So the only people who can remove the deputy president from power is us Kenyans, not MPs. MPs are more stupid, reckless, hata hakuna kitu wanaweza fanya. Mtu badala kwenda kutuambia vile Adani inachukuliwa, Wakenya watakosa kazi kule airport, Wakenya wanasuffer hospitalini, wanakosa madawa, unakuja kutuambia Rigathi Gachagua must go. Kwanza mtu nilimuona ni mjinga, mtu mkweli nilimuona ni mjinga ni Aladwa. Aladwa hajai simama bungeni kuongea kitu, lakini kitu kama hiyo ikitokea, Aladwa ndio wa kwanza kusema I support the motion. Una support na watu wa Makadara hawana choo. Una support motion na watu wa Makadara hawana maji. Mimi sijaona mtu mjinga kama Aladwa. See, I have never seen stupid people like those people. Mtu kama Kajwang'. Ebu enda Ruaraka uone. People in deep poverty. Hawajiwezi. Lakini wewe ndio uko simu uko juu ukisema hapa ni Nairobi. Nairobi lazima kieleweke. Sasa ati lazima tupigwe. Mimi kwanza nataka kuchukua nafasi kushukuru wale GSU wa pale Bomas kuokoa maisha yangu. Kutoka pale Bomas haikuwa rahisi. Ilikuwa ni kama niko wanted man kumalizwa. Lakini nashukuru walinieka mahali safe na wakaniambia ile kitu umeongea, umeongea kama mwanaume, umerepresent wa Kenya wenye walikuwa na uoga kuongea hiyo kitu. Na sisi kama polisi hatuna haja ya kukuhamu. Hujafanya makosa yoyote, we kuja ukae hapa na sisi. Hawa maguni wenye wamekombolewa kupiga wananchi wenye hawana makosa, wacha tukuweke hapa. Na ninashukuru sana sababu bila nyinyi mimi walai bibi yangu angekuwa anasema ati bwana yangu amekufa. Amekufa, amepigiwa kule Bomas, bwana yangu amekufia kule hospitali kama amepelekwa. Saa hii bibi yangu angekuwa yatima yao. Angekuwa hana bwana. Haya hapana. Nawashukuru sana wale polisi GSU walikuwa pale Bomas. Kama sio nyinyi, mimi mtoto wa watu ningekuwa wapi? Elacha angenimaliza, Kajwang' angenimaliza. Aya, huyu MP wa Makadara angenimaliza, MP wa Mathare alikuwa huko angenimaliza. Nawashukuru sana Wakenya, mpigie wale GSU, siwajui majina, muwapigie makofi kwa kuniweka safe. Na nilikuwa na pikipiki, pikipiki yangu iliwekwa safe, bure ingechomwa. Na mimi ni mtu wa bodaboda. Je, wangechoma pikipiki yangu, mimi ningeanzia wapi? Mtoto wangu angekosa school fees, mtoto wangu angekosa kukula, sababu ya hawa maguni ambao wanasiasa walikuwa wamekomboa. Na mimi hiyo ndio kitu nashukuru sana, na nachukua nafasi hii kushukuru wale mapolisi na Wakenya ambao wamesimama na kusema umefanya kitu mzuri. Nimepokea masimu mingi, masimu zilikuwa zinapigwa left and right, wakisema good job, umefanya kazi mzuri kusimama na Wakenya. Na mimi nataka kuambia Wakenya tutaendelea kufanya hiyo kazi, sababu sisi wote hatuwezi kutoshea kwa serikali. Lazima sisi watu wengine tukue nje, tusimame na Wakenya kwa lolote ambayo Wakenya wanataka ifanyike. Na hapo tu ndio mimi nitasimama. Najua nimepokea simu mbili tatu kwa hawa wakubwa wakubwa, ati wananiambia wacha nishoku wa Kenya, ati wananiambia ati mimi sababu nilikuwa UDA ati nirudi huko UDA. Nimepigiwa simu kutoka Hustler Nation kule ofisi ya UDA, ati sababu nilikuwa UDA nirudi UDA, niwache kumpiga rais. Mimi wa Kenya nataka kuwa tu open leo. Hakuna siku nitarudi kumtetea William Samoei Arap Ruto. Ni kweli na accept nilikuwa namtetea rais, lakini shetani alikuwa amenifunika macho nisione. Sasa saa hii nimeona mbele. Mimi siwezi tetea mwizi, siwezi, na nimekataa na nimewacha hiyo kitu kabisa.
Ati wananiofa pesa. Ati mtu anataka kunipea 50,000. Sasa 50,000 walai. 50,000 ni kitu ya kuja kuniambia ati nakupea 50,000 tetea rais. Unaniofa 50,000 ati nikuje kutetea rais. Kwani mimi ni ng'ombe ya wapi? Wacha nilale njaa. Hata mi 50,000 surely naweza nunua nini? Hata iwezi nunua underwear. 50,000 iwezi nunua underwear. Wale watu wako kwa ofisi ya UDA ni wajinga ya mwisho. Ati wananiambia unajua rais hayuko kwa ground na wewe ndio ulikuwa unamtetea kule bunge la mwananchi Jacaranda, saa hii umemwacha aje rais? Mimi nataka kuambia, mimi nilimwacha kitambo. Saa hii wewe ng'ang'ana na wale maguni wa kupiga watu, hiyo ndio kura. Na mimi nataka kuhakikishia rais, if that motion of impeaching Rigathi Gachagua watamuimpeach, I am telling you, we are going to mobilize youths in this country, the entire country. Wallahi bilahi, hata wewe unaenda. Hatutakukubali, hata wewe unaenda. Kama wewe ni mbaya, Rigathi Gachagua pia ni, kama Rigathi Gachagua ni mbaya, hata wewe ni mbaya. Hata wewe kanyaga frame kwenda nyumbani. Hakuna haja tu wewe unabaki ukifanya nini? Wewe unatafuta ku appoint deputy president mwenye una control na remote. Ukitaka kutune Citizen TV una tune tu. Ukitaka kutune KTN una tune tu. Ukitaka kutune K24 na tune tu. Hapana. Sisi tunataka president, deputy president ambaye pia ako na usemi. Anakuja ground, mkikosana anakuja kwa ground, anatuambia ukweli. Kama Rigathi Gachagua adanganyangi, Rigathi asemangi uongo. Hata hii maneno ya Adani, mi nataka kuambia tu wa Kenya, hii maneno ya Rigathi Gachagua anajua ukweli. Na wakimuimpeach, Rigathi atakuja kutuambia ukweli. Saa hii Rigathi hataki kumwaga mtama, lakini wakafanya tu mistake wakaimpeach Rigathi. Me I want to tell Kenyans, walai Rigathi ataanika serikali ya William Ruto chini na atamwaga kila kitu. Na sisi tunataka kusema namna hii, hakuna mtu ambaye anafaa abaki kwa hiyo serikali ya William Ruto, including MPs. Including MPs. Hawa MP hawayuko tayari kurepresent mwananchi. Hawa MP nafaa waende. William Ruto, Rigathi Gachagua, MP wote waende nyumbani. Tuchague serikali mpya. Mimi nataka next government. Hata polisi akitaka kuja kukushika, before kushika anakuambia ni nini umefanya, makosa yako ni gani, alafu anakuambia naomba kukushika tafadhali. Na wewe unakubali tu, anakuweka pingu, mnaenda wapi? Mnaenda police station. Sababu already unajua makosa yako na amekushika kwa njia inayofaa, sio kuleta Subaru kukidnap watu na kwenda kuwachinja. Subaru zinatembea kila mahali. Hata mimi unajua vitu zingine tunanyamazia tu. Wanakushika, wanakupeleka, wanakupoteza. Wengine nilikuwa nikitoka Bomas nimekalia pikipiki yangu, walikuwa na V8 ya black, wananionyesha tu kidole hivi hivi. Sasa mi uoga ilikuwa mingi. Nimetoka kwa mikono ya GSU wenye walikuwa wamenisaidia. Sasa hata roho yangu nikashindwa, watu wanataka kuniweka kwa hivi V8 wapotee na mimi ama ni nini? Niliendesha pikipiki mbio. Wananchi, mimi mahali nilisimamia Jacaranda. Juu hapo Jacaranda najua tunakuanga wengi, hakuna mtu angenishika. Nilisimamia Jacaranda sababu uoga nilikuwa nayo mingi. Wanaweza niweka kwa gari wapotee na mimi. Na wale ma GSU pia wakaniambia, bwana, ukiendesha hii pikipiki yako kwenda nyumba, enda ukiwa makini. Unaweza bebwa anytime. Hii kuambia wabunge ati ni stupid, my friend, unaweza enda anytime. Sisi tuko kazi yetu. Lakini endesha haraka, fika kwako kwa nyumba. Kweli sikusimama mahali, nilisimamia Jacaranda Juma, hapo ndio ilikuwa safe. Ndio maana nimekuja kuambia wa Kenya, Kwa pale Bomas bwana. Mamangu walai sasa, mamangu angepata tu taarifa ati mtoto wake ameenda, ati sababu alisema ukweli. Bwana, hiyo ni kitu ingine ya huzuni sana. Sababu pale hakukuwa na public ati watu wanatoa maoni. Pale ilikuwa lazima useme Gachagua must go. Kama usemi hiyo, wewe chuma chako kimotoni. Unakujiwa bwana. Unasimamiwa tu nyuma. Hata nyi mkiona kulikuwa na magunzi walikuwa wameniweka katikati. Waende na mimi, wavuke na mimi. Na ndio maana nili apologize, nili withdraw statement haraka. Sababu bwana ningeenda kwa Yesu. Na bado mimi ni mdogo na mna hii bibi yangu ni mdogo. Unafikiria niachie nani bibi yangu bwana? Niko na wasichana wawili, kijana mmoja. Mmoja ako PP2, mwingine saa hii ako grade 4. Bwana, ningewaachia nani watoto wangu? Ati magunu wanadai damu yangu, damu yangu. Walikuwa tu wananiambia wazi. Kuna mwenye alinikaribia akaniambia tunadai damu yako. Hey! Bwana, nikabidi tu niambie Kajwang', I withdraw the statement. Ndio uliona Kajwang' akasema withdraw and go, na sikuenda. Ilibidi niweke statement yangu clean. Sababu si wote tunaumia kama Wakenya. Hakuna ati mtu aumie hapa. Saa hii school fees model, mtoto anaishi Kayaba hawezi lipa. Mtoto anaishi Mukuru kwa Njenga hawezi lipa. Na wabunge ati wanakimbia kuimpeach Rigathi. Rigathi ndio first priority kwa hii nchi. Rigathi hakuwa first priority. Mimi hata nilikuwa nafikiria wabunge wakuwa wanakimbia hivyo kwenda bungeni kurepresent wa Kenya hivyo. Vile walikuwa wanakimbia ati kiti mtu asikalie. Bwana, hao watu ni mang'ombe. MP ni mang'ombe ya mwisho. Ng'ombe. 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 Hao watu mi walinijamisha, walinijamisha. Ndio maana mlikuwa mnaona naongea na hasira. Watu wa Kenya hawana kazi, wa Kenya hawana pesa, wewe unakimbia kuimpeach Rigathi. Kwani ilikuwa important? Wakenya tukue pamoja. Tunajua kuna maguni mbili tatu wenye hawajai kanyaga. Unajua mimi najua maguni ni drop out. Shule hawakuenda. Hawana karatasi ya shule. Sasa hata ukimwambia maisha ni ngumu, anaona tu ile 200 amepewa na MP. Anaona tu ile 200 amepewa na MP. Haoni mbele. Analipa nyumba 1000 kule Kayaba ama kule nini Kibera. Sasa huyo mtu ukiangalia kuna mahali anaenda. Na ndio mimi nataka kuambia Wakenya, tushikane mkono, twende njia moja kama Wakenya. Tusiposhikana mkono kama Wakenya, mimi nataka kuambia hakuna mahali tunaenda kama Wakenya. William Ruto ni mwizi. Na mimi siwadanganyi. Hii impeachment ya Rigathi Gachagua, Raila Odinga ako ndani. Hakuna ati ndamuweka. Na kwanza vile tu nani alinizima nisiongee kule Bomas, Kajwang', nilikuwa nataka kuweka Raila Odinga kwa hiyo mix. Kajwang' akaona dalili ya Raila Odinga kuingia kwa mix, ananiambia order, order. Mimi nilikuwa nataka kusema tu na wazi. William Ruto na Gachagua wamekosa kuelewana sababu kuna Raila Odinga ako kwa hiyo mix. Na Raila Odinga anataka 15% ya wizi katika serikali. Sasa hii pesa walikuwa wameelewana na Rigathi wagawane nusu nusu. Gachagua apate nusu, William Ruto apate nusu. Raila Odinga pia akasema anataka 15% ya hiyo pesa. Wao walikuwa wanataka Gachagua akubali kupata pesa less.
Hakuna vile Gachagua angepakubali, na ndio naona wakaona Gachagua ni mnyonge, Raila Odinga na William Ruto wakalipe MP. Kila MP 5 million. Kila MP 5 million. Wakakanga against Rigathi. Wakenya mnisikie mzuri, wakakanga against Rigathi Gachagua. Ati sasa Rigathi Gachagua hana MP wa kumtetea, akona MP wanne wa kusimama tu na yeye. Unaona? Sasa after that wakatumwagia hiyo maneno ati sisi tuseme Rigathi Gachagua must go. Ationekane Wakenya hawataki Rigathi. Sasa wakakuja kwa ground wakapata kumbe hatutaki si hao wote. Raila Odinga awache kuharibu serikali za watu. Mimi ndasema ukweli, wakuniua kuja aniue. Awache kuharibu serikali za watu. Aliharibu ya Uhuru Kenyatta, akaingia ndani, akafuruga. Saa hii anafuruga hii serikali yenye iko, ati Rigathi Gachagua atupwe nje, sababu Rigathi Gachagua amekuwa mnyonge. Kama watu wanasema Rigathi ni mkabila, wacha tutuongee na Wakenya ukweli. Wanasema Rigathi ni mkabila. Sasa Rigathi ni mkabila kwa mdomo. Unajua unaweza kuwa mkabila kwa mdomo, lakini upractice practical. Ufanye practical. Lakini kwa mdomo wewe unajua kuongea sana. Ati wao Wakikuyu wetu. Lakini wacha niwaambie, mtu mwenye ni mkabila completely ni William Ruto. Na kama nawadanganya, ufungue simu yako, tafuta PSS, ni nani anaongoza? Wote kwa parastato ni Wakalenjin. Majority of those PSS are Kalenjin. Kalenjin. Hata jana aliteua mwingine ni Mkale. Unakuja kutuambia yeye sio mkabila. William Ruto ndio mkabila namba moja kwa hii nchi kuliko Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anasema kwa mdomo, lakini haja practice openly kuwa hawa ni wa sasa, hii viti zote ni za Wakikuyu, haja practice. Lakini enda kwa serikali ya William Ruto, watu wanaongoza hiyo serikali ya William Ruto, majority of them are Kalenjins, are not Kikuyus, are Kalenjins. Wanakuja kutuambia ati oh, Rigathi Gachagua ni mkabila, so what? Kwa mdomo. Kwanza wewe William Ruto ndiye inafaa uende. Umetuchosha. Umetuchosha. Alafu unakuja kutuambia hapa upuzi. Ati oh, ana undermine court. Sasa kati ya Rigathi Gachagua na William, nani ana undermine court orders? William Ruto is the one undermining the court orders. Hata mimi kwa nyumba yangu, mtoto wangu akiona kuna vitu zingine sifanyi straight, hata mtoto wangu hatafanya. Kama babangu afanyangi, mimi ndafanya kama nani? Sasa mnalaumu Rigathi ya nini? What William Ruto is doing, it is what Rigathi Gachagua is doing. So wapeleke ujinga mbali. Na hakuna mahali Rigathi Gachagua anaenda. In fact hakuna. Na kama wanataka noma watuambie. Hatukuchagua, tulichagua Rigathi Gachagua. Tulimchagua wakiwa pamoja, full package. William Ruto, Rigathi wa Gachagua. So huwezi niambia landlord akitaka wewe utoke kwa nyumba yake, ati anafukuzanga mwanaume peke yake, anafukuzanga plus watoto. So sisi hii nyumba yenye tuko inaitwa Kenya, tunataka Rigathi na Ruto na familia yote ya MPs wote wakwende nyumbani. Hakuna maneno ya kutuletea hapa ati Rigathi aende peke yake. Anaenda wapi? Wewe ndio ulimuweka hapo. Hata kura yako moja William Ruto haiwezi pitisha Rigathi.
Usituletee ujinga. Ilikuwa imebakia kidogo sana tuingie State House, lakini mtu akatuharibia plan. Ule mzee ule broker useless, ajielewi. Hata mumeona saa hii president wa South Africa amesema SADC yote haisupport huyo mzee, sababu amekuja kurealize kuwa huyu mzee atawauza kwa wazungu, ataenda kuwauza kwa wazungu. Kama anaweza uza wafuasi wake kwa William Ruto, anaambia Ruto, sasa wafuasi wangu ni wako, na wafuasi wake wote ni masikini, wanaishi Kibera, Kayaba, Mukuru kwa Njenga, huko Mathare, na wana chochote. Wafuasi wote wa Raila wanalalanga njaa, hawana kitu kwa mfuko. Anajuanga tu kuwauza, yeye anafanikiwa, anawauza, yeye anafanikiwa. Saa hii ametengewa 30 billion ya kutembea dunia mzima, na wafuasi wake wanakufa njaa. Na mimi nataka kushukuru President wa South Africa. Hakikisha kuwa huyo mzee ameanguka, kuja hapa tutembeze kwa Bondo, aende kwa Mama Ida. Kwanza eti amemesi Kenya mbaya sana. Saa ile tuko tunataka Kenya ikuwe Kenya yenye tunataka, anakuja kutuharibia. Saa hii vile tunaongea na nyinyi, school fees ingekuwa free. I want to tell you, university ingekuwa hata mtoto mwenye anaishi Kayaba kule Kibera angekuwa anaenda university, sababu is free of charge. Ile kitu tulikuwa tunapigania. Saa hii ungekuwa unaenda Mama Lucy unapata madawa, daktari wako enough, wanakushughulikia kama Mkenya. Kwanza atakuona hivi anakuambia customer, shida yako ni wapi? Unamwelezea shida, anakupima na vipimo zote, sababu inchi, economy ya nchi iko sawa, president anafuata sheria na kila kitu iko sawa. Watu ambao wametuharibia hatuna matibabu katika hospitali ni Raila Odinga, William Ruto na Rigathi Gachagua. Period. Hawa watu wawili ndio shida ya hii nchi. Kwanza especially Raila Odinga na Rigathi Gachagua ndio wabaya kabisa. Raila Odinga na William Ruto ndio wabaya zaidi. Ile Bomas, kama tungeingia State House, sai president angekuwa ni mtu mzuri sana. Sai pesa ingekuwa inaingia kwa mfuko bila wasiwasi. Sai tungekuwa tumecreate employment, sio kazi ya mjengo. Sai ingekuwa unachukua ndege ukienda United States of America, kazi yako iko sawa. Wanasema umetoka nchi gani? Nimetoka Kenya. Ah, Kenya nchi safi. Kule mnafuata sheria. Kule president wenyu tunamtambua. Lakini siku hizi wanatambua huyu William Ruto sababu ni puppet yao. Ni puppet yao. Mimi nataka kuambia Wakenya tusimame pamoja. Kama unataka mtoto wako aende university, kama unataka mtoto wako aende ajoin form 1, my friend, njia ni moja. Njia ni kushikana kama Wakenya. Hii kitu mnasikia ati Rigathi Gachagua ni mkabila, ni kudivert attention. Kwani Rigathi Gachagua ni mkabila? So ameumiza nani? Ameumiza? Mimi sijaona mahali mimi ameniumiza kama Dennis Wanjala, sijaona. Rigathi Gachagua alianza kuimba maneno tune ya Mount Kenya sababu PA wa William Ruto alikuwa yeye ndiye ana control MPs. Alikuwa na control. Sasa mimi ningekuwa ni Riggy G, nataka kwenda Mombasa, nataka kuonana na MP na uongozi wa Mombasa. PA amepewa instruction na William Ruto president atipiga simu wale MP wasiattend mkutano ya deputy president. Wewe utafanya nini kama ni deputy president? What are you going to do? I will retreat and go where my people are listening, where my MPs hawatapigiwa simu na wakubali. Na ndio naona Riggy G ali withdraw, ikabidi aende Mount Kenya kwanza.
Sababu huko ni nyumbani kwao. Hata mtu mcheza kwao utunzwa. Sasa ulikuwa unataka acheze wapi? Angeenda Uluoni? Hawangemkubali. Kwanza wale MP wa Nyanza wangekubali aende huko. Kwa nini Riggy G hawezi chukua ndege na kwenda Nyanza? Sababu PA wa William Ruto atapiga simu kule Nyanza, aambia akina Junet, msiende ile mkutano, Deputy President anakuja Rigathi Gachagua, so msiattend. Deputy President ataenda sasa atacancel, sababu hakuna mtu wa kumsikiza. Rigathi Gachagua sio mkabila, wamemforce ili aanze kusema watu wetu. Hata mimi ningekuwa yeye, ningekuwa nasema hivyo, ningeenda Western niambie Waluhya watu wetu, sababu wameni abandon. Budget inawekwa haifiki kwa ofisi ya Deputy President, na mwenye ana undermine Deputy President is William Samoei Ruto through the PA of William. So tusilaumu Deputy President. Kama wanataka Rigathi Gachagua aende, William Ruto pia ako kwa hiyo group ya kuenda plus MPs. We don't want stupidity, we don't want nonsense as Kenyans. We will stand in the gap and to make sure that William Ruto anafanya zile vitu zinafaa, na kama hataki tutamuonyesha kivumbi. Na mimi niko sure William Ruto na Raila Odinga wanaenda kuungana. Niko sure 100%. Niko sure hiyo. Lakini na kitu najua, William Ruto hatatoboa. Hatatoboa, ataenda nyumbani. Na tunajua amesema lazima aibe. Mimi nataka William aibe. Haki tutamuonyesha kivumbi. Tutaingia State House, tutakula hiyo mchele na maharagwe yenye anapikiwangwa na nyama inakuanga huko State House. Na mimi nataka kuambia Kenya Defence Forces, be ready. Sababu 2027 you will take over this country. You will take over. Tuwezi kubali ujinga. Ona tutishia na bunduki. Ati oh tutawaua, oh tutawaua. Utaua 58 million Kenyans uweze? Kama Bangladesh walipeleka, hata wewe tutakupeleka. Sisi ndio tulianzisha, Bangladesh wakatu overtake. Sasa sisi tunataka kuonyesha 2027 kuwa lazima tukue sisi ndio simba. Sisi ndio kusema na nyinyi mnafuata. So nataka kuambia Samia Suluhu, President of Tanzania, kuwa tayari. Tutakuletea mgeni 2027. Huyu mgeni atakuwa William Samoei Ruto. Akuwe na makao huko, asikuje huku, aishi kule Tanzania, sababu sisi hatutaongozwa na tapeli, mtu mkora, mtu anataka kuiba parastato zote, abebe pesa yote ya parastato aende nayo. Hatutakubali kama wananchi wa Kenya, na tuko tayari kuhakikisha kuwa tunamtoa William Ruto kwa mamlaka. Akifikisha 2027, bahati yake, Mungu atakuwa amemsaidia. Lakini vile ninaona Mungu anaendelea kutengeneza channel vile nafaa atoke kwa mamlaka. Akitoa Riggy G, iko mwanya mzuri, tutamtoa, tutamkimbiza na tutahakikisha economy ya hii nchi imecollapse, ndio tumung'oe mzuri. Economy ya hii nchi tutahakikisha imecollapse, ndio tumung'oe mzuri. If you want to remove a president, you must make sure that the economy of this country is not running. So William Ruto anajaribu kutengeneza hiyo njia na tunamshukuru. William Ruto, endelea kung'oa Rigathi Gachagua, alafu sisi tukukujie. Utastukia tu tuko ndani ya State House na jeshi imechukua. Sababu hata mimi natamani sana jeshi ichukue. Hatutakubali Wetangula kuwa interim president. Lazima Wetangula pia akanyage frame ya kwenda nyumbani. Hiyo ndio sisi tunatafuta kama wananchi wa hii nchi.
Nchi iko na pesa, hii nchi iko na rasilimali mingi, lakini inaendeshwa na majambazi peke yake. Karne ya saa hii wananchi, ati kuna mtoto huko Wajir analala njaa. Majabu. Karne ya saa hii ati kuna kiangazi Pokot. Wakati Israel ilikuwa kiangazi, saa hii ati Israel wanavuna mpaka ati wanakuja kutusaidia. Ai bwana. Yaani tuna lack nini? Hakuna kitu tuna lack. Lakini tunachagua majambazi kwenda kusaidia wazungu na kukula. Sasa sisi tunataka next election tukichagua rais, kitu ya kwanza ya kufanya ni kucancel license yote ya mineral hapa Kenya. Wazungu waende kwao, sisi tubaki na mineral yetu. Mimi nakwambia we are more richer than any country in Africa. Kuna mineral tu moja ikiwekwa tu hapa inalisha Wakenya wote na hakuna Mkenya atalala njaa. Lakini sababu ni majambazi wanaenda huko, tunachagua majambazi, sio wana haja ya kusaidia wananchi, ndio naona tunakaa hivi. Saa hii unaona ati tunalala njaa. Mtu analala nje ati imagine ati kuna Mkenya IDP. Mkenya IDP ana nyumba, ana mahali ya kulala. Ai. Na saa hiyo Ruto alikuwa anakupigia akisema, nyinyi wa Kalenjin, nyinyi ni watu wangu, na mimi nitahakikisha kuwa hii IDP hayuko tena. Mpaka saa hii wanaishi nje. Na ni Wakale. Mimi nataka kuambia wananchi, hii ukabila wanasiasa ndio hutumia kukuja kutuambia hiyo story ya ukabila. Lakini wakishatumia ukabila wana retreat, wanaenda kukaa na ule mwenye walikuwa wamesema ati yeye ni mkabila. I want to tell you, Rigathi Gachagua and William Ruto are going to team up again together 2027. Utashangaa. Na waliambia Wakikuyu ati hawa si watu wazuri. Wanaambia Wakale hawa si watu wazuri. Sasa wanatupiganisha. Saa hii mumeona Raila Odinga anapiganisha Wajaluo na Wakikuyu. That is the strategy to win the heart 2027. That is the only strategy. Sasa William Ruto ameona Wakikuyu wamemtoka. Sasa anatafuta channel ya Wajaluo na Waluhya. Na mjue mimi naambianga watu ukweli. Raila Odinga hajaisaidia hii nchi. Raila Odinga anapiganianga tumbo yake mwenyewe. Hata hajaipigania demokrasi, inakuanga uongo. Wewe unaweza pigania demokrasi peke yako? Ati mtu ananiambia Raila Odinga alileta katiba. Wapi? Wapi? Alikuwa huko Netherlands bwana, katiba ikiandikwa. Amekuja kudandia kama katiba imeiva. Aonekana ati yeye ndiye alileta. Aliletea wapi? Bwana apeleke hiyo mchezo yake huko. Mimi sitambui huyo mzee hata kidogo. Mzee mwenye amefanya tumetembea, tumeteseka, tumeteseka sababu yake. Saa hii ako Switzerland. Amekaa kwa meza na pesa ya wananchi. Analala kwa nyumba mzuri sababu ya pesa yetu. Na wale wafuasi wake wengine walizikwa na bado maisha yao ni fukara. Hawajai kuwa compensated. Mimi sitaki hata kusikiza maneno ya huyo mzee. Mimi nimeambia Wakenya, mtuchunge, mtulinde. Sababu sisi saa hii kusema ukweli maisha yetu iko sio mzuri sana na hii serikali. Wanaweza kutupoteza anytime. Tukipotea tafadhali pigeni kelele tutoke. Musimame na sisi, na sisi tutasimama na nyinyi. Bila hiyo my friend haitaweza. Na hiyo ndio kitu tu mimi naweza ambia wananchi wa Kenya. Hakuna mtu anaitwa Mkikuyu na hakuna mtu mwenye aliumbwa akuwe Mkikuyu.
Hakuna mtu aliumbwa akuwe Mjaluo. Hakuna mtu aliumbwa akuwe Mluhya. Hakuna mtu aliumbwa akuwe Mkamba. Sisi wote we are under one roof called Kenya. Na tukikuja pamoja tukaacha hii kiti inaitwa ukabila, nawaambia we are going to elect leaders who are ready to work for this country. Hakuna siku tena utapeleka mtoto hospitali ukose matibabu ati umekosa pesa. Hakuna siku utakosa school fees ya mtoto. In fact, 2027 education is going to be free. President mwenye tutaweka, education is going to be free from primary to university. Medical is going to be free so that we can elevate your life. Wazazi wengi maisha yao imekuwa fukara sababu ya kulipa school fees na kulipa hospitali. Serikali ikitoa hiyo waiver, iwaive hiyo kitu, I want to tell you, Kenyans will be richer, richer every day. Hakuna maskini ataonekana hapa Kenya. Lakini sasa Ruto lazima atuweke hivyo ndio tuendelee kuwa maskini, tuwapigie magoti. Sisi hatuendelee kupigia watu magoti. So kitu ambayo nataka kuambia Wakenya, lazima tusimame imara, mtulinde na muweze also to support us in every different ways to make sure that we are continuing to stand with you. Without that one, tunaweza potezwa anytime. Asanteni sana. Mungu awabariki na muendelee kutusimamisha na tuendelee also kuwapigania. Asanteni sana.